Ni katibu wa kikundi cha Moshi Art Group. Nipo na vijana wangu, wasanii wenzangu, nipo na Fei pamoja na mkazina wangu Rashma. Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Rashma, ni mwigizaji au msanii katika kikundi hichi cha Moshi Art and Drama Group. Kikundi kizuri sana, kinafundisha mambo mazuri, na pia tunaomba kama kuna wengine wanapenda kujiunga wajiunge na kikundi chetu. Naomba nimkaribishe mwenzangu hapa, sijui ni nani.
Mrs. Voice.
Kwa majina naitwa Faith, ni msanii, ningependa kuwakaribisha sana.
Nikiwa kama katibu, ningependa kukaribisha wasanii wapya kama unajihisi una kipaji cha muziki, cha kuchekesha, una kipaji cha kuigiza, karibuni sana kwenye kikundi chetu.
Okay, hawa ni wasanii wakubwa kabisa kutokea kikundi cha Moshi Arts Group. Kikundi hichi kipo Shabaha. Tuanze na msanii huyu hapa, ni msanii mkubwa wa Bongo Movie kabisa, pia ni content creator, kwa majina yake wanamuita Makanzu ya kwenye TikTok account yake, search Makanzu utaona kazi zake. Mwingine huyu ni Fei, si ndio? Wanamuita Fei, pia yeye ni cast nzuri sana kama unavyoona, ni cast nzuri sana, wanafanya kitu poa kwenye kikundi chetu kabisa.
Jamani, karibuni. Si mko fresh eh? Haya, tunapanda sasa hivi au sio? Kikundi si ndio hivyo eh?
Eh.
Basi sawa, nyie kama crew mnajulikana kama kina nani labda?
Ya, sisi tunajulikana kama Moshi Art Group.
Okay, Moshi Art Group, si ndio hivyo eh?
Group, yeah.
Okay, sawa. Ni kundi ambalo mnafanya kazi na vijana kutoka mkoa wa Kilimanjaro, si ndio hivyo eh?
Eh, ndio.
Okay, sawa. Speaking of kuwajua ninyi mpaka sasa hivi mimi na nimewafahamu kupitia kuna ni series bila shaka inaitwa ni nini?
Eh, ndio.
Shantoka jina tena, huu mbea huu. Ukiwa mbea lazima uwe unakumbuka.
Lazima wana kumbukumbu.
Si ndio hivyo eh?
Yeah, nadhani.
Mambo ni mengi sana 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 sana, lakini mi pia nimewafahamu zaidi kupitia Chaumbea, si ndio hivyo eh?
Yeah. Eh, ndio.
And of course nadhani tutajikeep zaidi kuja kuzungumza kitu kama hicho hapo, si ndio hivyo eh?
Sawa sawa kabisa. Ndio.
Basi sasa hivi tunaenda tunalipa bill and then tukirudi sasa tunakuja kuanza rasmi, sawa eh?
Sawa.
Eh bwana, sawa, tuko na familia kubwa sana kutoka Moshi hapa. As I told you before kwamba tutakuwa tuna mambo mazuri sana, tutakuja kuwasikia malengo pia na sasa hivi wanafanya nini, lakini kama we ni mpenzi wa season unapenda sana kuigiza pia, hii itakuwa nafasi yako kuweza kupata connection ndani hapa, kwa sababu tuko na watu ambao wako makini na tutakuja kujua kwamba na kazi ngapi, malengo yao na vitu kama hizo hapo. Kuna of course pia kuna viongozi wako hapa, kwa hiyo tutakuja kuzungumza, lakini pia watakuja kuacha mawasiliano yao ya kuweza kuzungumza na sisi kitu gani ambacho wanataka tuweze kukisikia ama tuweze kukielewa siku hii ya leo, si ndio hivyo eh? Basi sawa, in case kama unajiuliza kwamba lisaa hili la mwisho, nikiwa na maana kwamba nusu saa hii ya mwisho tunapewa nguvu kubwa na nani, mimi nikwambie tu kwamba nguvu kubwa ambayo tunapewa siku ya leo ni Volcano. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwamba Volcano ni kitu gani? Eh bwana, Volcano kwanza imegawanyika katika sehemu mbili, kuna Volcan Gin pamoja na Volcan Pineapple. Sasa sisi tunakwambia lipuka bila kukunja goti. Of course lipuka bila kukunja sura. Hii ni Volcan Gin pamoja na Pineapple, kinywaji pekee ambacho kina ukiamka asubuhi hautakuwa na hangover, nikiwa na maana kwamba mining'inio ya aina yoyote ile ama supu wala maji ya baridi. Hakuna mahusiano baina ya supu pamoja na maji ya baridi. So kama wewe ukiamka asubuhi ukipiga vitu vyetu Kabla hujaenda kazini lazima upate supu au maji ya baridi. Basi mimi nikwambie habari njema hii hapa kutoka Volcano Gin ama Pineapple, ambayo yenyewe ukiipiga hutokuwa na shida yoyote ya supu ama maji ya baridi. In case utataka kufanya hivyo, basi itakuwa it's up to wewe tu, lakini yenyewe haina mahusiano yoyote. Tunakwambia lipuka kijanja na Volcano Gin ama Pineapple inapatikana kwa bei rahisi sana, kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania utaweza kuvibe na Volcano Gin ama Pineapple. Lakini pia tunakwambia nenda basi pale dukani kwa Mangi ama kwa Manka ama kwa Devi ama kwa Eliza, whatever, mtu yeyote ambaye yuko duka karibu na nyumbani kwako, mwambie bwana, shilingi 2000 nataka unyama kama huu hapo. Furahia maisha. Maisha kufurahi ni wewe tu, si tunavyokuambia. So kama unataka kufurahi, it's up to wewe, utajua unataka kufurahi kwa namna gani. Lakini mimi nikwambie, utajiri ni tabia, lakini umaskini pia ni tabia. Kumbuka kunywa kistaarabu, vigezo na masharti kuzingatiwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa, haiuzwi chini ya miaka 18. E bwana, ndugu zangu Wachaga, hii huruhusiwi hata kuigusa. Kuna mtu anakuambia kama hairuhusiwi kushika, kama hairuhusiwi kunywa, basi mimi niashika tu, sina chini ya miaka 18 aisee. Huruhusiwi hata ukiiona, mimi nikwambie basi natakiwa ukimbie. Lakini pia habari njema kwa familia yote ama wana 102.7, hakikisha kwamba unaijali afya yako kupitia Ntwenya Herbal Clinic. Sasa unaweza kawa unajiuliza kwamba Ntwenya Herbal Clinic ni akina nani? Mimi nakwambia Ntwenya Herbal Clinic hawa ni mabingwa wa tiba za asili kwa muda mrefu, takriban miaka 20 wako hapa hapa mjini Moshi. Sasa Ntwenya Herbal Clinic wako Moshi mjini, nyuma ya ofisi za CCM, wilaya ya Moshi mjini, mtaa Kenyatta, karibu kabisa na haisi za Machame. Sasa Ntwenya Herbal Clinic wanatibu magonjwa yafuatayo: kuna kisukari, bawasiri, vidonda vya tumbo, UTI sugu, fungus, magonjwa ya zinaa, lakini pia kuna uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye vifua vya mayai, lakini pia uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye vifua vya mayai, of course mirija kujaa pamoja na kuziba au kujaa maji au kuziba, lakini pia mimba kuharibika, kutobeba mimba, kutokuona mzunguko kwa kina mama au kuona mfululizo au mara mbili kwa mwezi, kuhisi ujauzito na hauna. UTI sugu. Kuna watu wana UTI nye. Unakuta mdada amepewa hadi jina anaitwa UTI. Au mwanaume ukishakutana naye tu lazima uende ukatafute dawa zetu zile. Sasa wewe kama una UTI sugu, huyu hapo Ntwenya Herbal Clinic ataweza kukusaidia. Lakini kama wewe ni mwanaume pia umekuwa ukiamka nyumbani unakosa heshima kwa mkeo, huku mikiki mikiki ikiwa chini, bidada amenuna kila siku, hujui unafanyaje. Mimi nakupa mchongo huu hapa. Huyu hapa Ntwenya Herbal Clinic, kama una matatizo ya mikiki, of course ni mikiki mikiki, lakini pia tezi dume, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba na kufa ganzi, vidole kufa ganzi, pia pumu, kiuno kuuma, tumbo kujaa gesi na kunguruma, kichwa kuuma na kizunguzungu kisichoisha. Pia tunatoa ushauri wa afya yako, ushauri wa namna ya kula pamoja na kunywa kutegemea na tatizo ambalo uko nalo. Asante Ntwenya Herbal Clinic wako Moshi mjini, nyuma ya ofisi za CCM wilaya Moshi mjini, mtaa wa Kenyatta, karibu kabisa na haisi za kuelekea kule Machame. So kama unasikiliza sasa hivi ungetamani kuweza kujua kwamba hawa watu nitawapataje, namba hizi hapa 07 58 00 80 18, 0758 00 80 18, au unaweza kutupigia kupitia 07 15 14 24 64, 07 15 142 464. Basi sawa, hapo tumepewa nguvu kubwa sana na Ntwenya. Kitu gani ambacho watu akiangalia cha umbea?
Clinic, si ndio hivyo eh? Huyo mtu au mwanadamu alivyo, ambaye ni kwanza ni mtu ambaye ni mchonganishi na mvurugaji wa familia, mvurugaji wa maeneo, mvurugaji wa ndoa za watu, mvurugaji wa kijiji, mvurugaji wa mtaa, hashikiki.
Okay. Okay. Wa familia. Okay. Okay. Hashikiki cha umbea huyo.
Yeah.
Lazima haya mambo, unajua kuna mtu mwingine akiona kuigiza anachukulia poa tu. Sijui kama unanielewa.
Ndio. Yeah.
Mimi nishawahi kufukuzwa kwenye kuigiza mzee. Kila kinaambia action, kuwa serious. Yaani mimi ndio nishakuwa serious yani. Naambia sasa ndio serious vipi? Si ndio hivyo eh? Eh bwana, shukrani sana.
Ndio. Shukrani pia.
Una kitu gani cha kuongea labda?
Mi tu niwakaribishe wadau wa sanaa kwamba ya ndio waje kwenye kikundi chetu tujumuike kuendeleza ile gurudumu la sanaa kwa
Wadau wa sanaa.